Kabla hujaendelea, usisahau kubonyeza hiyo alama ya like, ukasubscribe na pia utabonyeza kitotokea kialama cha kengele, utakibonyeza hicho ili uwe wa kwanza na usipitwe katika matangazo yetu tuwapo hewani.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Malkia huyu ni mwanamke ambaye ameketi kwenye enzi yake ya kuzimu ili kuweza kulichafua kanisa na kuhakikisha kuwa Ukristo halisi ndani ya kanisa unapotea. Watu wenye nguvu za Mungu wanakwisha au kupungua kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu hiyo, ameamua kutumia njia ambayo wengi wanaiona ni kawaida, lakini ndani yake kuna mpango wa kulichafua kanisa. Njia hiyo ni mahusiano ambayo hayafahamiki kwa uongozi wa kanisa na kwa wazazi, hasa wanafunzi walioko kwenye ngazi za olevo, advance na university. Watu wengi wamekumbwa na tatizo hili, na kwa sababu hiyo wengi wamekufa kiroho na kudumaa kabisa, wengine kuacha wokovu kwa sababu ya kujiingiza kwenye uasherati na kumtenda Mungu dhambi. Wengi wamerudi nyuma kwenye huduma zao na wengine masomo yao kuharibika. Wengi wanaishi kwenye maisha haya kama kawaida tu ya ulimwengu, wakizani kwamba ni tendo la busara, na wengine wanajidanganya kuomba kwa siku chache wakikonfirmu mahusiano yao na kuzani kwamba ni Mungu amewakubalia, lakini akili zao ndizo ambazo zimewapa majibu. Mwanamke huyu anawashawishi vijana wa kike kwa wa kiume kukubaliana kujiingiza kwenye mahusiano ambayo yanawachochea kufanya dhambi, lakini pia yanaharibu fahamu zao na kuwafanya wasiwe halisi kwenye ibada. Wengi wanapokuwa ibadani wanakosa kulielewa neno na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu fahamu zao zipo mbali na ibada. Fahamu zao zinawaza wapenzi wao wa kike kwa kiume wamerudi nyuma, na wengi wao ambao wanajiingiza kwenye mahusiano haya na uchumba huu bubu wamekuwa wakipoteza kiu ya neno la Mungu, na zaidi ya yote kiu ya maombi kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano haya imepungua na wengine kwisha kabisa. Hali hii ni mbaya na ya kutisha sana kwa kanisa, ambayo inaonyesha dalili zote ya kwamba siku zinazokuja watu watakaosimama kama waabudu halisi watapungua. Manake watu hawamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wengine wanachati wakiwa ibadani, wanawasiliana na wapenzi wao, wanatumia muda mwingi kufanya mambo ambayo hayampi Mungu tukufu hata kidogo. Zaidi ya yote yanamtukuza malkia huyu wa kuzimu ambaye ameketi kwenye kiti chake cha enzi cha ukahaba. Wengi wamepotea kabisa katika ulimwengu wa kiroho na hali yao ya kihuduma imekuwa ni ya mazoea. Hali hii ni ya kutisha, na Mungu analifunua hili ili kuwatahadharisha watu wake wawe makini, maana hatukosi kuzijua zile siri za yule mwovu. Sasa kwa kupitia Roho Mtakatifu tunayatambua yote. Ni heri wewe mwanadamu ulijua hili na kujitahidi sana kuepukana nalo. Kama tayari upo kwenye mahusiano, ni kusihi sana, angalia mahusiano yako yana mpango wa huyu mwanamke malkia wa kuzimu. Angalia kusudi la Mungu uende ukaolewe na mtu sahihi. Angalia kusudi la Mungu ukamuoe mtu sahihi kwa wakati sahihi. Ni heri wewe mwanadamu uwe mwabudu halisi, kwa maana Mungu ni roho, wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Angalia sana, kwa sababu siku za hatari zinakuja, na mpango wa shetani ni kuhakikisha wakati wa yeye kuingia kazini anahitaji akutane na watu ambao wambe diluted, watu ambao hawana nguvu za Mungu za uhalisia. Itakuwa ni rahisi sana kwake kulichafua na kuliteketeza kanisa, kwa sababu watakuwepo wachungaji ambao wanasimama kuhudumu kwa mazoea, watakuwepo waimbaji ambao wanasimama kuhudumu na akili zao zikiwaza wapenzi wao, watasimama viongozi serikalini ambao wanafanya mambo kwa ajili ya manufaa ya watu na sio kwa ajili ya Mungu. Ni heri mwanadamu ulijue hili na kumrudia Mungu. Huu ni mpango wa shetani. Fungua macho yako ulione hili na ugeuke.